Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia. Karibu katika kipindi cha mazingira yetu, kwa ambapo kwa siku ya leo tumebahatika kutembelea idara ya mazingira na tutaonana na mkurugenzi kuu wa usimamizi wa mazingira Zanzibar, na atatuelezea uhalisia wa mazingira visiwani Zanzibar, lakini pia tutafahamu nini maana ya mazingira. Mimi ni Yassir Mkubwa El Bahsaany.
Mazingira ni kila kitu ambacho kimemzunguka binadamu au mwanadamu, ikiwa ni pamoja na hewa, maji, ardhi na kila kilichomo ndani ya vitu hivyo, pamoja na mahusiano yao. Yaani kwa maana binadamu amezungukwa na hewa, amezungukwa na ardhi, amezungukwa na maji, na ndani ya vitu hivyo vina vitu ambavyo vinaishi, vyenye uhai, kwa maana miti, wadudu na vitu vingine ambavyo vina uhai, ikiwa ni pamoja na mchanga, mawe na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni mahusiano ya binadamu na vitu hivyo, mahusiano ya vitu vilivyomo na vitu vingine, mahusiano ya vitu vyenye uhai na vitu vilivyokuwa havina uhai. Hiyo ndo maana halisi na kwa kifupi ya mazingira, kuwa ni kila kitu ambacho kinamzunguka mwanadamu, ikiwa ni pamoja na hewa, maji. Maji tunazungumza ni maji safi, lakini pamoja na bahari na ardhi na kila kilichomo ndani yake na mahusiano ya vitu vilivyo ndani ya vitu hivyo. Lakini kabla sijaelezea aina za mazingira, naomba nielezee huduma ambazo zinapatikana kwenye mazingira. Kiingereza naweza tukasema ni function. Kuna huduma tatu ambazo ndani ya mazingira binadamu tunazipata. Kwanza ni uhai. Na wale ambao wamesoma somo la jiografia wataona kuwa kuna sayari nyingine ambazo haziwezi kukalika kutokana na mazingira yake. Lakini kwenye dunia pekee ndio uhai wa binadamu, uhai wa viumbe vingine ndio unapatikana. Kwa hivyo huduma muhimu ni binadamu na viumbe vingine tunapata uhai na tunapata yale maisha yetu kuweza kufikiwa. Lakini huduma ya pili kwenye mazingira tunapata maliasili. Maliasili ambazo zinatusaidia kwa shughuli zetu mbalimbali za mtu mmoja binafsi, lakini pia na za nchi kwa maendeleo ya nchi. Ukiangalia pengine nguo zilizovaa mtu ni mazingira. Ukiangalia nyumba mtu alojenga kutoka paa mpaka msingi ni mazingira. Ukiangalia usafiri tunaotumia, zote ni maliasili ambazo zinatokana na mazingira. Maji tunaokunywa ni maliasili. Kwa hivyo mazingira yanatusaidia kupata maliasili zinazotuwezesha kuishi, lakini pia zinatuwezesha kupata maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia maendeleo ya nchi. Lakini la tatu nalo ni muhimu katika shughuli zetu zote za kibinadamu ambazo tunazipata kwenye mazingira, kama mwisho wake kama ni za uzalishaji wa mtu mmoja mmoja au ni taifa, lakini mwisho wake tutaweza kutoa uchafu wa aina mbalimbali. Sasa uchafu huo unasaidiwa au unaweza tukautupa kwenye mazingira, ndio wanasema waste assimilation. Kwa hivyo mazingira inatusaidia kuchukua ule uchafu ambao wa mtu mmoja mmoja, lakini uchafu wa viwandani, kama ni wa moshi, kama ni wa maji, kama ni wa taka, wote tunasaidia kuweza kuhifadhiwa katika mazingira. Kwa hivyo hizo ndo huduma muhimu sana ambazo tunazipata, na ndio maana tunasema lazima huduma hizi ziwepo kwa faida ya leo, lakini ziwepo kwa faida ya kizazi kijacho, ziwepo kwa faida ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini ziwepo kwa faida ya maendeleo ya taifa na faida ya maendeleo ya dunia. Lazima uhai wetu uwepo, lazima maliasili zetu ziwepo ili tusaidie kuishi, lakini lazima tuwe na nafasi ya kuweza kutupa uchafu ambao tunauzalisha. Sasa kwa mnasaba na ile maana ya mazingira, unaweza ukasema aina za mazingira zimegawika katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza tunasema ni eneo ambalo ni la hewa, na ndio hiyo ambayo hewa tunavuta, lakini hewa tunatoa, na ndio inatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Bila hewa ya oxygen maana yake hatuna maisha, na bila carbon dioxide miti haina maisha, na hewa nyingine ambazo tumezisoma tokea madarasa ya chini. Lakini eneo la pili ni eneo la ardhi.
Na ardhi tunayo hii mazingira ardhini, kuna miti inaota, kuna mito, kuna maziwa, kuna mabonde, kuna milima, kuna wadudu, kuna biodiversity au bioanuani nyingine ambazo kwa njia moja ama nyingine zinasaidia uhai wa binadamu, lakini zinasaidia uhai wa viumbe vingine. Lakini na mazingira mengine ya tatu ni mazingira ya maji, na hapa tunazungumza maji ya bahari, maji ya mito, maji ya maziwa, ambayo nayo yanasaidia katika kutoa huduma muhimu za usafiri, kutoa huduma muhimu za bioanuwai. Hapa kwetu Zanzibar tumezungukwa na kisiwa, kwa hivyo bahari tunaitumia sana kwa ajili ya usafiri, lakini bahari tunaitumia kwa uchumi, bahari tunaitumia kutupatia madini ambayo tunatumia hasa ya protein tunatumia kwa maisha yetu. Kwa hivyo hayo ndio maeneo au aina za mazingira ziliopo ni aina tatu: ni hewa, ni ardhi na ni maji, na ndani yake mna viumbe mbalimbali vyenye uhai na kuna viumbe ambavyo havina uhai, lakini kila kiumbe chenye uhai na kisicho uhai kinamtegemea mwenzake, na haya maisha ndo yanaenda.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini umefaidika na mengi sana kutoka kwake mkurugenzi mkuu na msimamizi wa idara ya mazingira, ambapo umeweza kufahamu kuhusiana na masala ya mazingira, nini mazingira, maana ya mazingira na mambo yanayohusiana na mazingira, lakini pia na ameweza kufafanua aina za mazingira. Lakini kuna mengi sana ambayo yanahusu kuhusiana na mazingira, na hasa ukiangalia sasa hivi katika jamii yetu ya Zanzibar hali imekuwa kinyume kabisa. Jamii imekuwa ikichafua sana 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 kuhusiana na swala zima la mazingira. Pia tutarudi tena kwake mkurugenzi kuweza kufahamu kiujumla sasa hivi hali ya mazingira Zanzibar ikoje, na ataweza kutufahamisha na ana wito gani kwa jamii kuhusiana na mazingira na nini kifanyike ili kuweza kuboresha mazingira yetu ndani ya Zanzibar.
Nashukuru sana kwa swala lako hili la kuweza kufahamu hali halisi ya mazingira ya Zanzibar ilivyo. Na hali halisi ya mazingira ya Zanzibar kwa ujumla wake imeelezewa kwenye sera ya mazingira ya 2013. Na nianze na suala la usimamizi wa taka. Kwa mujibu wa takwimu zilivyo ni kuwa ndani ya mji wa Zanzibar tunazalisha wastani wa tani 260 kwa siku, na kiwango ambacho tunakichukua ni nusu, na nusu hakichukuliwi. Kwa hivyo tumekuwa na tatizo hapo la utupaji ambao sio rafiki kimazingira na kijamii. Sasa hivi tunatupa taka zetu katika eneo la Kibele, lakini wakati mwingine watu wanatupa taka katika maeneo mbalimbali. Serikali sasa hivi kupitia Wizara ya Fedha na Mipango inataka kujenga jaa la kitaalamu la Kibele ili kuondokana na tatizo hili la utupaji wa taka bila kuzingatia mazingira na afya ya jamii. Lakini kubwa zaidi, taka zetu tunazichanganya zote kwa pamoja. Hakuna kiwango kikubwa ambacho kinafanya separation, yani kwa maana kinazibagua hizi taka, zile ambazo zinazooza na zile ambazo haziozi. Na kwa ujumla wake 80% ya taka zetu ni taka ambazo unaweza ukazitayarisha composting kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira kwa kushirikiana na manispaa tumeweza kujaribu kuanzisha mradi mdogo wa majaribio ili kuweza hizi taka kuweza kuzitenganisha zile ambazo zinaoza na zisizooza, ili zile ambazo zinaoza basi ziweze kutumika kwa ajili ya utengenezaji wa mbolea, na mbolea hiyo iweze kutumika kwa uzalishaji wa kilimo. Lakini swala lingine ambalo lipo, tunafahamu kuwa ndani ya mji mkongwe wa Zanzibar ambao ni mji wa kihistoria, kuna mfumo wa kukusanya maji machafu kutoka kwenye nyumba, ambao maji machafu hayo yanaingia kwenye makaro na yale yanayozidi yanaunganishwa kwenye mitaro au michirizi ya maji machafu na kuishia baharini.
Na tunafahamu kuwa karo uwezo wake wa kuweza kusafisha maji kwa kiwango ambacho kinakubalika sio mkubwa, ni kiasi wa 70% ndio maji yanasafika kwenye karo na 30% hasafiki. Kwa hivyo utaona kuwa mitaro ile ya maji machafu inamwaga maji baharini, although jambo jema ni kuwa haimwagi kwenye fukwe na inamwaga kwenye pipe ambazo zina urefu wa kati ya mita 100 mpaka 300, na kutokana na mawimbi yale yanasaidia kuyatawanya yale maji machafu. Kwa hivyo hilo ni tatizo. Lakini pia kwenye maeneo mengine tuna mfumo ambao tunatumia taka au mfumo ambao unatumia makaro na mashimo ya maji machafu. Na makaro tunafahamu kuwa katika kila baada ya muda fulani yanahitaji kutapishwa, lakini pia tunatumia vyoo vya Lindi, na tunafahamu kuwa katika kila baada ya muda fulani vyoo vile vinahitaji kutapishwa. Na bahati mbaya sana hatuna maeneo ambayo tunaweza kutupa uchafu ule unaotapishwa kwenye makaro au maji machafu bila kuathiri mazingira au na afya ya jamii. Na katika mradi ule ule wa huduma za miji kupitia Wizara ya Fedha, utajenga eneo ambalo litatumika kwa ajili ya kusafisha maji ambayo yanatapishwa kwenye makaro na vyoo. Kwa hivyo hiyo ni tatizo ambalo lipo kisera na limewekewa mikakati yake na utekelezaji wake ni huo Wizara ya Fedha wanalishughulikia. Lakini swala jingine ambalo lipo, tunafahamu kama kuwa tuna bioanuwai, kwa maana ni biodiversity ambazo zipo baharini na nchi kavu. Na bioanuwai hizi tuna maeneo ambayo ya baharini yamehifadhiwa. Kwa Zanzibar tuna eneo la huba ya Menai Bay, huba ya Menai ambayo iko kusini, imehifadhiwa. Lakini pia tuna eneo la huba ya Mnemba nalo pia limehifadhiwa, na tuna mkondo wa Pemba kwa maana Pemba Channel nayo pia kwa Pemba limehifadhiwa. Na kupitia idara ya maendeleo ya uvuvi, serikali ina lengo la kuongeza maeneo ya hifadhi hasa ukanda huu wa Mji Mkongwe. Kwa hivyo baadaye maeneo yote ya ukanda pwani yanatakiwa yawe ni maeneo ambayo yanahifadhi ili kuhakikisha kuwa bioanuwai za baharini nazo zinahifadhiwa. Lakini kumekuwa na changamoto ya baadhi ya maeneo wavuvi wanavua uvuvi haramu, hasa ule wa wajua na wengineo ambao unaathiri zile bioanuwai zilizomo katika ukanda wa pwani na baharini. Na tunapozungumza maeneo muhimu kwenye bahari ni maeneo ambayo yenye matumbawe, maeneo ambayo yana majani bahari, ambayo ni muhimili mkubwa wa kuweza kupatikana kwa samaki ambao tunatumia kwa shughuli za utalii, lakini pia tunashughulia katika shughuli za kijamii. Kwa hivyo hilo ni tatizo, uvuvi haramu katika maeneo, baadhi ya maeneo ya Unguja na Pemba ambao unadhoofisha ustawi wa bioanuwai zilizopo kwenye baharini. Lakini ukija nchi kavu tuna maeneo ya hifadhi za misitu. Tunafahamu kuwa tuna msitu wa hifadhi ya taifa wa Huba Chwaka na Jozani. Kwa Unguja tuna msitu wa hifadhi uliopo Kiwengwa, lakini tuna msitu wa hifadhi wa Ngezi Pemba, na tuna misitu mingine ya hifadhi ya jamii ambayo inahifadhiwa na jamii. Ndani ya misitu hii of course kuna shughuli nyingine zinafanyika, shughuli za kitalii. Tunajua kuwa msitu wa Jozani na msitu wa Ngezi ni msitu ambao ni kivutio kikubwa kwa watalii, hasa kwa kuwepo aina bioanuwai za miti na wanyama ambao wanapatikana katika maeneo hayo tu duniani. Kwa hivyo hakuna maeneo mengine ambayo kuna baadhi, kwa mfano kama Kimapunju au miti mingine iliyoko Pemba, kwa hivyo inapatikana katika maeneo yale tu. Lakini tumekuwa na changamoto ya ukataji wa miti ovyo katika maeneo mbalimbali, hasa kuongezeka kwa matumizi haya ya msumeno wa moto ambayo yanaleta athari kubwa uvamizi wa misitu yetu.
Na tufahamu kuwa misitu yetu ndio ngao kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Lakini serikali kupitia idara ya misitu imepiga marufuku matumizi ya misumeno ya moto ili kuondoa mkandamizo wa matumizi ya misitu yetu na ibaki kuwa salama kwa faida ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Ishu nyingine ambayo, hoja nyingine ambayo imeelezewa kwenye sera na ndio ipo hiyo, ni swala la vyanzo vya maji. Tunafahamu kuwa Zanzibar tunategemea maji yetu kwa ajili ya shughuli zote za kibinadamu, ikiwa ni pamoja kunywa, kufulia na shughuli nyingine za maendeleo za mahoteli, viwanda. Ni maji ambayo yanatokana chini ya ardhi. Yaani kwa maana ama itakuwa ni visima vikubwa boreholes au visima vidogo. Na maji haya ni chanzo chake kikubwa ni maji ya mvua, ambayo mvua inyeshe, kuna maji yahifadhiwe katika maeneo yake, hasa sehemu ambazo zina miti na visima vikubwa. Lakini kuna matatizo mawili hapa ambayo yapo katika vyanzo vya maji. Moja ni swala linatokana na la maumbile, mabadiliko ya tabia nchi, ambayo kiwango cha mvua kinachonyesha hakitabiriki, wakati mwingine ni kubwa, wakati mwingine ni kidogo. Lakini pia kumekuwa na uvamizi wa vyanzo vya maji, hasa kutokana na mambo mawili. Moja ni shughuli kuongezeka kwa shughuli za ujenzi wa nyumba, lakini pili kuongezeka kwa shughuli za kilimo kwenye maeneo ambayo ni vyanzo vizuri vya upatikanaji wa maji. Swala jingine ambao hali halisi ya kimazingira iliyopo ni swala tunalisema ni maliasili zisizorejesheka. Kwa maana maliasili zisizorejesheka tunazungumza swala linahusiana na mchanga, mawe, kokoto, kifusi na mfano hayo, kwa maana kuwa matumizi yake ukiondoa leo manake huwezi kurejesha tena. Sasa kuna hoja mbili hapa au matatizo mawili kwenye swala hili. Moja ni uchukuaji wa maliasili hizi katika maeneo mbalimbali kinyume na utaratibu, na kwa maana hiyo unaacha mashimo, watu wanachukua mchanga katika maeneo ambayo ni makazi ya watu, watu wanachukua mchanga katika maeneo ambayo yana miundombinu ya umeme, watu wanachukua mchanga karibu na maeneo ambayo yana miundombinu ya maji, na yote hayo yanahatarisha maeneo ya makazi, yanahatarisha miundombinu yetu ya umeme iliyopo, yanahatarisha miundombinu ya maji iliyopo. Kwa hivyo kumekuwa na kuongezeka kwa kasi ya uchukuaji wa maliasili zisizosheka, hasa mchanga, na hasa katika mkoa wa mjini Magharibi. Lakini jambo jema hapa ni kuwa tunashukuru sana serikali kupiga marufuku ng'ombe na punda ambao nao walikuwa ni chanzo kikubwa cha uchukuaji huu. Lakini pia swala la pili, hoja ya pili hapa ni kuwa hata yale maeneo ambayo yanachukuliwa rasmi, basi nayo kumekuwa hakuna uendelezaji wa kutosha wa maeneo yayo. Lakini pia tuna changamoto ya kupatikana kwa maeneo ya kuchukua au kuchimba mchanga bila kuathiri huduma za kijamii, yani bila kuathiri kilimo, bila kuathiri makazi ya watu, bila kuathiri vyanzo vya maji. Maeneo ambayo hayana athari hizi tatu, basi kwa Zanzibar au particular kwa Unguja yamepungua sana. Na swala jingine ambalo lipo, tunafahamu kuwa serikali sasa hivi inajaribu kadri iwezayo kuongeza pato la nchi, na katika kuongeza pato la nchi kwa maana miradi mbalimbali ya kiserikali, miradi mbalimbali ya vitu ya uchumi inaanzishwa, na ile miradi mikubwa inahitaji kufanyiwa kitu kinachoitwa tathmini za athari za kimazingira ili iweze miradi ile kuendelezwa bila kuathiri mazingira, lakini bila kuathiri jamii. Sasa wakati mwingine miradi hii imekuwa haifanyiwi ile tathmini ipasavyo, ingawa sasa hivi kwa miaka hii miwili minne mpaka mitano ile kasi ya kufanya tathmini imeongezeka, lakini huko nyuma Kulikuwa na miradi kadhaa ambayo ilikuwa haifanyiwi tathmini za kimazingira, na ni faraja kubwa sasa hivi kuwa ile miradi karibu yote ya serikali mikubwa ambayo inaanzishwa basi imefanyiwa tathmini za athari za kimazingira, ambako huko nyuma ilikuwa nayo pia haifanyiwi. Kwa hivyo changamoto ni uelewa wa wawekezaji juu ya tathmini hii, lakini pia na uwezo wa makampuni ambayo yanastahili kufanya tathmini hii wa kuweza kufanya tathmini ambayo inakidhi viwango. Kwa hivyo nao ni changamoto ambayo ipo. Changamoto nyingine ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu kuwa sasa hivi dunia inakabiliwa na tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi, na chanzo chake kikubwa ni hewa chafu ambazo zinatokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo ziko kwenye usawa wa dunia, na hewa hizi zinapelekea kuongezeka kwa joto duniani, na joto la dunia linapoongezeka ndio kunakuwa na athari mbalimbali zinatokezea za kimazingira, za kijamii. Sasa na kwa sababu Zanzibar ni kisiwa, kwa hivyo tumekuwa tunaathirika zaidi. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa fukwe katika maeneo mbalimbali ambao unachangiwa pengine na shughuli zetu za kibinadamu, lakini pia unachangiwa na kupanda kwa kina cha bahari. Maeneo mbalimbali ya kilimo yanaathirika kutokana na kuvamiwa na maji ya bahari. Lakini kuna visima mbalimbali wananchi walikuwa wanatumia, lakini vimeweza kuingia maji ya bahari kutokana na bahari kina cha bahari kupanda juu. Lakini kasi hii ya mabadiliko au athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi pengine zinachangiwa na watu mbalimbali kuweza kukata mikoko au mikandaa iliyomo katika maeneo yao. Na kubwa zaidi, serikali inajitahidi sana kuweza kupanda mikoko au mikandaa katika maeneo mbalimbali, lakini pia kushirikiana na jamii katika kuweza kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo hayo ndo mambo ni mengi yaliyoelezwa, lakini hayo ndio mambo makubwa ambayo tunaweza tukasema tukatoa picha ya hali halisi ya mazingira yaliyopo. Lakini kubwa zaidi, mwamko wa jamii nao umeongezeka of course kwa sababu ya watu kupata information, lakini pia na idara ya mazingira imekuwa kwa muda mrefu inaelimisha jamii. Kuna NGO mbalimbali zimeanzishwa za kimazingira ambazo zinasaidia kuelimisha jamii, lakini pia na TV na radio mbalimbali ziliopo zina vipindi mbalimbali. Tunashukuru sana, wameanzisha vipindi mbalimbali vya radio na TV ambavyo navyo vinaongeza mwamko wa jamii katika kuhakikisha kuwa mazingira yetu yanahifadhiwa na yanaendelezwa.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini umefaidika na mengi sana kuhusiana na mambo ya mazingira. Kumbuka tu kwa siku ya leo nilikuwa naye mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usimamizi wa Mazingira Zanzibar, Mheshimiwa Sheha Mjaja Juma, na ametuelezea maana mazingira, aina za mazingira, lakini pia umetambua hali ya mazingira Zanzibar. Hatuna la zaidi, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka Zanzibar Cable Television. Kumbuka tu mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi mema ya kipindi kinachofuata. Mimi ni Yassir Mkubwa El Bahsaany.